Ugumu wa Simba kwenye gemu ambayo itachezwa bila shaka Aprili 5
Ijumaa inakuwa au Jumamosi?
ya Ijumaa, uko wapi ukilinganisha na mchezo wa juzi?
Ijumaa.
Ugumu ni kwamba Ahly ataingia kwenye hiyo mechi tayari ana mtaji wa goli 1-0. Kwa hiyo Simba wao ndio ambao watakuwa watumwa kwenye hiyo mechi. Wao ndio watakuwa na tahadhari zaidi isije ikatokea wanaruhusu goli. Wakiruhusu tu goli kwao mechi imeshakuwa ngumu tayari. Kwa hiyo watakuwa wanacheza na vitu viwili. Hakuna namna ambavyo wanaweza wakaenda nusu fainali wakati hawajafunga goli Cairo, lakini kwa wakati huo huo pia watakuwa wanajaribu namna gani ambavyo wanaweza wakazuia vizuri sana ili Al Ahly wasipate goli. Mimi sina shaka kwamba Simba ana uwezo wa kufanya kitu mbele ya Ahly. Naamini kabisa Simba ana uwezo wa kufanya kitu mbele ya Al Ahly kwa ajili ya coach ambaye waliopo nayo. Wana coach mzuri sana, ana uzoefu, yes, na anajua kucheza michezo kama hii.
Benchika.
Na ndio maana hata mechi iliyopita hapa Simba walipossess sana mpira, walicheza vizuri sana. Lakini ilifika nyakati sasa wachezaji wenyewe walitakiwa kutake responsibility, wachezaji wakashindwa. Wachezaji walimwangusha kocha wao. Kwa hiyo naamini hata kwenye mechi ambayo itaenda kuchezwa Cairo, Benchika atawapa mpango mkakati mzuri tu wachezaji wake wa kwenda kukabiliana na Al Ahly. Kitu ambacho kinanitisha mimi, je, ni wachezaji wata take responsibility inavyotakiwa ama yes ipasavyo, ama watarudi kwenye makosa ambayo huwa wameyafanya mara kwa mara.
Watawajibika ipasavyo.
Kuna baadhi ya vitu wachezaji wa Simba wanavifanya alafu unaona kabisa Benchika hawezi kuelekeza hichi. Siku zote tunazungumza hapa, kazi ya mwalimu huwa inaishia kuiset timu hadi ikatengeneze nafasi.
Yeah.
Jukumu la kutumia hizo nafasi zinabaki kuwa za mchezaji mwenyewe. Sasa wachezaji wa Simba wanashindwa ku take responsibility inapokuja swala kwamba tumeshakaribia lango la mpinzani, na sio mara ya kwanza Simba wamekuwa wanafanya hivi. Na kwa mtu ambaye ni kazi yake, alafu week after week, week after week anarejea kosa lile lile, that's unprofessional. Yani hiyo ni unprofessional. Jana nimesema hapa kwamba wachezaji wa eneo la mbele la Simba sio professional, alafu kuna baadhi ya mashabiki wanaletea mifano, sijui Haaland anakosa magoli, sijui Jesus kakosa. Haaland anakosa kila siku. Wachezaji wa Simba kila siku kila siku, maana yake ni hawajifunzi, hawatulizi vichwa vyao nafasi zikitokea.
Yeah.
Kibu ni mshambuliaji, unajua. Hakuna namna ambavyo unaweza kukaa na mshambuliaji ambaye hana madhara kwenye goli la mpinzani. Basi kama yeye ni mzuiaji zaidi, mrudisheni kwenye fullback kama hawezi kuisaidia timu upatikanaji wa magoli. Kwa hiyo lazima hawa wachezaji wajifunze kutokana na makosa yao. Season nzima hii ukisikia Simba imefunga goli, lazima tu litakuwa limetokea kwa Chama. Ameassist ama ameafunga ama Saido penalty.
Au Saido.
Maana Saido naye ukianza kuhesabu magoli yake ya opening play ni machache mno. Serious note, hii ni fact kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini huu pia unaonekana ni ugonjwa, sijui niseme wa taifa ama wa Afrika. Inawezekana pia ukawa pia ugonjwa pia wa Afrika tena vile vile kwa wamaliziaji wa daraja la juu katika club level. Kwa mfano kama hapa nchini, ndio maana sasa hivi anaonekana Lulu, Prince Dube.
Dube.
Yes. Mweke Dube Simba au Yanga katika hizi mechi mbili. Nafikiri kwenye vipindi vya michezo mitandaoni kunakuwa na story nyingine tofauti. Sisemi kwamba akosi, anakosa, na mshambuliaji ujue kukosa nafasi ujue ni jambo la kawaida, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho anayemalizia. Hawezi akafunga kila nafasi. Hakuna mshambuliaji hajawahi kuzaliwa kila nafasi anafunga, huyo mshambuliaji hayupo. Lakini ratio yake ya kutumia nafasi na zile anazozikosa, ratio ya kutumia ni kubwa kuliko anazokosa.
Yeah.
Na unajua yuko clinical kiasi gani Prince Dube. Ndio maana nakwambia mweke katika timu ya Simba au Yanga katika hizi mechi za juzi, kuna ramani nyingine tofauti pengine tungeiona. Zile two chances pengine za Mzize, kuna moja Williams pengine angeweza kupata tabu, na zile chances zilizokuwa zinadondoka kwa Simba moja au mbili Dube angeweza kuweka wavuni. Very clinical. Apart from that unaanza kutafuta, na ndio maana hata jana nikamsikia Anuari, watu wakambeza, lakini ndo ana namba hizo kwenye ligi kuu. Nani yule?
Waziri Junior.
Waziri.
Kwa unawatafuta hata watu wanaoweka mpira wavuni, yani unawatafuta hivi kwenye tochi. Ukisema sehemu nyingine ndo tunaongea kina Azizi, Faisal, sijui Max wakina nani au sijui Saido, viungo washambuliaji. Lakini ukisema kama washambuliaji unawatafuta ambao wanaweka mpira wavuni sana, ndo utarudi mpaka ujue Tanzania Prisons ujue kwamba where are they?
Sports Arena.